Wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja wametakiwa kushirikiana kwa pamoja katika kulinda matumizi sahihi ya rasilimali ya bahari na kuepuka migogoro baina yao ili kwenda sambamba na sera ya awamu ya 8 ya uchumi wa buluu. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa na Kaimu Katibu Tawala Wilaya ya Kaskazini A Unguja, Khatib Habibu Ali, wakati alipokuwa akifungua mkutano wa kuwajengea uwezo makundi ya jamii ya wavuvi kutoka Wilaya ya Kaskazini A Unguja, namna ya utatuzi wa migogoro katika sekta ya uvuvi, hafla iliyoandaliwa na Jumuiya ya Jongoe Development Foundation kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society, hafla iliyofanyika katika chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema ipo haja kwa asasi za kiraia na taasisi za serikali kuendelea kuwapatia wananchi elimu ya matumizi sahihi ya bahari ili kulinda rasilimali za bahari na kuepuka migogoro baina yao.
Sekta hii inagusa maisha yetu ya kila siku, watu wa Kaskazini Unguja ama kwa Zanzibar kwa ujumla, na hasa sisi Watumbatu. Tunaposema Watumbatu, Watumbatu kisiwa na Watumbatu bara. Asilimia kubwa tumejiajiri kwenye kilimo na uvuvi. Na kama kilimo hicho ama uvuvi huo unategemea sana mafanikio na ustawi katika hizo shughuli zenyewe. Kwa maana wavuvi wetu wanaitegemea sana bahari, lakini pia wanatutegemea sisi wataalamu kuhakikisha kwamba wanaitumia bahari vizuri. Sasa kupata vitu kama hivi, taaluma kama hizi, wanakundi kama hizi, tunategemea kwamba huko mbele tutakuwa na mafanikio makubwa katika kuitumia bahari. Sasa kwa nini tunaitumia bahari? Kwa maana tunaitumia bahari, je, ipo hivyo hivyo? Bahari haipo hivyo hivyo. Kwanza rasilimali baharini kule zinapungua. Na zinapungua kwa sababu nyingi, ikiwemo na uvuvi haramu. Lakini pia ushajihishaji wa watu kutumia bahari umekuwa mkubwa sana. Sasa tunategemea katika rasilimali inapungua, watumizi wanaongezeka, kwa vyovyote itatokezea vitu vinaweza vikaleta sitofahamu. Ndio maana mradi ukalenga utatuzi wa migogoro huu na uimarishaji wa amani katika maeneo haya.
Kwa upande wake, mjumbe wa JDF Shehe Awesu Shehe amewasihi wananchi wa mkoa huo kuepuka migogoro na kuendelea kutunza rasilimali za bahari ili kujipatia kipato cha kujikwamua kimaisha.
Jamii za wilaya Kaskazini A ni jamii ambazo zinaishi kwenye ukanda wa bahari, na kwa asilimia kubwa sana maisha yetu, masuala yetu ya kiuchumi na hata utamaduni wetu na mazingira yetu kwa asilimia kubwa sana yanategemea bahari na rasilimali zake zote. Kwa misingi hiyo basi, utumiaji wa rasilimali hizo ni unakuwa unapata changamoto za aina tofauti katika jamii. Sasa kutokana na changamoto ambazo zinakuwa zinazikabili jamii zetu, inapelekea migogoro ya aina tofauti inaweza ikaibuka katika jamii.
Awali akiwasilisha mada katika mradi huo, ndugu Mohamed Juma kutoka Marine and Coastal Community Conservation Zanzibar amewasihi wananchi hao kuitumia vizuri rasilimali ya bahari ili kuepuka migogoro na matumizi mabaya ya rasilimali hiyo.
Kuna vitu vya msingi sana ambavyo tunapaswa kujiuliza ama tunapaswa kuvisikiliza ama tunapaswa kuvitathmini, tunapaswa kuvitafakari. Kwa mfano, swala la kwanza, matumizi ya bahari au matumizi ya rasilimali za bahari. Tunajiuliza swala jingine, usimamizi wa rasilimali za bahari. Jingine, nafasi ya mwanamke katika usimamizi na matumizi ya bahari. Sawa? Yote tukiyapima hayo, lakini tunakuja tena utegemezi wa sekta ya uvuvi, yani utegemezi wa nini? Wa bahari. Hali halisi ikoje? Hapo ulipokaa, hebu anza kuvuta kutafakari kuona hali ipoje na baada ya miaka 3, miaka 10, 15 nyuma ilikuwaje? Kwa hiyo tunafanya tathmini fupi ya tulipotoka ili tuongoze tunapoelekea.
Akizungumza kwa niaba ya washiriki wa mkutano huo, ndugu Makame Nyange Hamisi ameziomba taasisi mbalimbali kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na utunzaji wa rasilimali ya bahari.
Kwa hiyo nini kifanyike ili kuimarisha hali ambayo tunatoka nayo na hapa tulipo? Kwanza, jambo la kwanza ni kutoa kwa elimu. Iendelee kutolewa elimu kwa jamii ambayo washirikishe wanawake na wanaume katika kuunga mkono, lakini pia katika kushiriki katika swala la matumizi salama ya bahari.
Sumaiya Simai, Island TV.